Wacha hizo wewe.
Umeaktiwa movie
Yaani Kristo akisulubiwa wewe ulikuwa macho makavu kabisa.
ati kwa hiyo movie ya Kristo.
Kwa hiyo movie ya Kristo. Ukiona movie kabisa Kristo anasulubiwa wewe uko macho makavu kabisa.
Wacha nikwambie, unajua wewe ulilia
Mimi nililia sinema ya Kristo akisulubiwa, nikalia wakati Titanic namuona kabisa kwamba Leonardo DiCaprio anazama kwa maji pale, yule mpenzi wake, yani ile wimbo unaimba, yani nalia kama kitu nyingine.
kabisa.
Lion King nikalia machozi kweli kweli.
Yule simba ilipofanyikia nini?
Simba wakati ule yule mtoto wake analia kwamba mtoto wake amepotea. Simba, yule mtoto wake anaitwa Simba. Iliniliza kweli kweli.
Ukalia machozi ikatoka.
Kabisa.
Mimi kweli movie ambayo naweza sema ilinifanya nikalia ilikuwa ni wakati Dragon Master.
Ndio.
Dragon Master katika ile Shaolin Temple. Wakati sasa
Ndio.
amevamiwa na wale ma monk, unajua, na wamekuja watu wengi na wanampiga na amelewa. Ndio baadaye akasoma ile ya Drunken Master, unakumbuka? Ikakuja sasa the Drunken Master, akajua kuwa shida yake ilikuwa ni pombe, so lazima ajue kupigana akiwa mlevi, asiwache pombe.
Akiwa mlevi. Yaani asiache pombe. Pombe sitawacha, lakini nitakuwa mkali katika ulevi wangu.
Lakini ndio kwa sababu hiyo wakati
Maanake masuala ya ulevi wewe unayafurahia sana, na kutoacha pombe na kupata suluhisho ndani ya pombe.
kwa sababu the snake style ndio ilikuwa kabisa, unajua snake, alafu na hii ilikuwa ni the drunk nini, hii ilikuwa ni the cat, unanipata? So wakawa wanapiga, hii ilikuwa inaniumisha. Alafu tena Rambo tu First Blood, akitoka chini ya maji pale, bomu imetupwa, naona Rambo, hey, iliniuma. Alafu hata wakati sasa komando mtoto wake amechukuliwa, Mtoto wa komando amechukuliwa, Arnold Schwarzenegger. Hey, anamkimbiza ndani ya msitu. Wale watu wa Vietnam pia nao mbio wakaenda, imagine wakamfungia ndani.
Ndio.
Alafu unasema sinema ya Yesu ililishe. Na mimi wakati Kristo alikuwa anasulubiwa nilikuwa upande wa Wayahudi. Unajua katika kila movie you have to take one side.
Wewe ulikuwa upande wa Wayahudi, kwa hivyo wewe ndio ulikuwa msulubishaji.
Uko upande wa Yesu ama uko upande wa Wayahudi. You have to take one side.
So where were you? Ulikuwa upande wa Wayahudi kabisa.
Wa Herode kabisa.